Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana kwa wananchi wa Kigoma, hata jimbo la Kigoma mjini, katika hiyo halmashauri ya Ujiji. Kuna barabara ambazo zimejengwa na zimejengwa kwa weledi mkubwa, lakini barabara hizi kumekuwa na sintofahamu. Wako watu wanaoamini barabara hizi zimejengwa kwa jitihada za Chama cha Mapinduzi, na wako watu anuai wanadai kwamba barabara hizi zimejengwa kwa jitihada za chama cha ACT Wazalendo, ambao mbunge au ile halmashauri inaongozwa na ACT Wazalendo.
Yes.
Hebu tupeni ukweli juu wa jambo hili ili kuwaweka vizuri wananchi wafahamu ni wakina nani wametenda majukumu haya kwa weledi mkubwa.
Kwanza nashukuru kwa swali lako mwandishi. Kwanza mimi nataka nizungumze kwa niaba ya wananchi wa Kigoma mjini na wananchi wa halmashauri ya Kigoma Ujiji, waelewe ukweli, wasipate upotoshaji kutoka kwa Chama cha Mapinduzi Kigoma mjini, kwa sababu ukweli ni kwamba Chama cha Mapinduzi Kigoma mjini ndio walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mradi huu wa barabara ambao unafadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia hautekelezeki. Nitakuja nitazungumza. Kwanza watu waelewe kwamba mradi huu wa barabara ambao unatengenezwa halmashauri ya Kigoma Ujiji, jimbo la Kigoma mjini, unafadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia. Barabara nyingi sana na mifereji unafadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia. Lakini huwezi kuzungumza maendeleo ya Kigoma mjini au huwezi kuzungumza maendeleo ambayo yapo katika halmashauri ya Kigoma Ujiji ambayo iko chini ya ACT Wazalendo bila kutaja jitihada za mbunge kiongozi wetu Zitto Zuberi Kabwe, bila kutaja jitihada za madiwani utakuwa umekosea sana, bila kutaja jitihada za meya utakuwa umekosea sana. Kwa sababu gani? Tulivyochukua sisi halmashauri ya Kigoma Ujiji mwaka 2015 tulikuta madeni makubwa sana. Tulipokea halmashauri kutoka katika viongozi waliokuwepo, walikuwa ni viongozi alikuwa ni Bakari Beji, alikuwa ni meya wa ambaye sasa hivi yuko CCM, alikuwa ni meya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo halmashauri ilikuwa chini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Tulivyochukua halmashauri mwaka 2015 tulikuta kuna madeni mengi sana. Sasa World Bank walitoa sharti moja kwamba ili miradi hii ya barabara iweze kutekelezeka, iweze kutekelezwa na kuokoa takriban bilioni 26, walitupa sharti halmashauri ambayo ilikuwa chini cha ACT Wazalendo kwamba tunapaswa tulipe madeni tunayodaiwa, ambapo madeni hayo tulikuwa tunadaiwa na milioni 777 na mkandarasi aliojenga barabara kadhaa Mdole kule Rusimbi alikuwa hajalipwa. Tulikuwa tunadaiwa na CRDB, tulikuwa tunadaiwa na Equip, tulikuwa tunadaiwa na Danida. Kwa hiyo fedha ili mradi hii ya barabara ambayo inatengenezwa kwa ufadhili wa World Bank itengenezwe pale, tulipaswa kulipa hili kama halmashauri, na wala sio serikali kuu, halmashauri. Kwa hiyo mfano kama ACT Wazalendo tusingekuwa na maarifa ya kutafuta fedha, tulikwenda kutafuta fedha na tukakopa fedha takriban bilioni 1.3 kutoka NMB kwa niaba ya kulipa haya madeni. Na baada ya kulipa haya madeni, World Bank, Benki Kuu ya Dunia, ikafungua ule mradi kuendelea wa barabara.
Kwa hiyo hapo huwezi ukazungumza Mheshimiwa Jafo kwenda kufungua barabara au vijana wa CCM na Chama cha Mapinduzi Kigoma mjini kuzungumza kwamba hizi barabara ni zetu, hizi barabara nini. Hakuna, huwezi kuzungumza bila kutaja jitihada za halmashauri, jitihada za mbunge, jitihada za madiwani, jitihada za meya. Utakuwa umekosea sana. Na tunawaambia kila siku wananchi waelewe, wasipotoshwe na Chama cha Mapinduzi Kigoma mjini. Chama cha Mapinduzi wakati tunaenda kukopa bilioni 1.3, tunatafuta fedha NMB. Chama cha Mapinduzi Kigoma mjini, narudia, Chama cha Mapinduzi Kigoma mjini ndio walikuwa wanafanya hujuma kuhakikisha ACT halmashauri ambayo iko chini ya ACT hatupati hizi fedha. Lakini nashukuru Mungu tulipambana tukapata hizi fedha, mkopo wa bilioni 1.3, tukalipa madeni yote. World Bank imekuja kutengeneza barabara. Sasa unawezeje kusema ni barabara za CCM? Kwa sababu kama ACT halmashauri ingesema bana, sisi bana hizo fedha hatutafuti, halmashauri hatuna fedha, hatukopi, hatufanyeje? Maana huu mradi wa barabara ambao Mheshimiwa Jafo kaenda kufungua usingekuwepo. Wala wa CCM wanaposema kwamba kuna barabara zimetengenezwa kwa jitihada za serikali na sisi ya CCM, wala wasingeongea hivyo kwa sababu barabara zingekuwa hazipo. World Bank ingekuwa imesitisha fedha. Lakini kwa umahiri wa chama chetu, jitihada za viongozi wa chama chetu, wameweza kufanya haya. Leo hii tunasifika mji wetu wa Kigoma unapita ni barabara tu zinapita. Ni jitihada za chama chetu. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie hivyo wananchi wa Kigoma mjini na halmashauri ya Kigoma Ujiji wasipotoshwe na Chama cha Mapinduzi. Hawa ndio walikuwa wanatufanyia hujuma mwanzo tupate mkopo. Na huu mkopo umelipwa kwa jitihada kubwa sana za viongozi wetu, halmashauri yetu pale, madiwani, meya, mbunge, kuhakikisha kwamba namna gani tutakusanya fedha, kulipa hizi fedha. Kwa hiyo kuna kipindi madiwani wenyewe walikuwa wanajinyima ili fedha hizi zipatikane, fedha hizi zilizoazimwa ziweze kulipwa. Kwa hiyo mimi nataka kuwaambia wananchi wa Kigoma mjini wasipotoshwe. Ni ACT Wazalendo chini ya halmashauri yetu ndio tulipambana kuhakikisha kwamba mradi wa barabara huu unatekelezeka. Lakini kuna wengine wanasema kwa nini Mheshimiwa Jafo amekuja kufungua? Mheshimiwa Jafo ni mwanachama wa CCM. Mheshimiwa Jafo ni waziri wa TAMISEMI. Huwezi kuona kwamba tulisikia kwamba anasema ametumwa na Mheshimiwa Rais kuja kufungua huu mradi. Ndio maana watu lazima waelewe. Tulifanya introduction, the reintroductions of local government authority, mamlaka ya serikali za mitaa kuanzia mwaka 1984. Tulikuwa Tanzania tulikuwa na phase mbalimbali za awamu. Tulikuwa na local government reform program 1, local government reform program 2, ambao hizi reform program zilikuwa na lengo ya kuweka mahusiano kati ya serikali kuu na serikali za mitaa. Ndio maana kuna kitu kinaitwa local government, kuna kitu kinaitwa Central Local Government Relation. Yani Central Local Government Relation, watu wasishangae Mheshimiwa Jafo kwenda kufungua barabara, kwa sababu Mheshimiwa Jafo ndio waziri wa TAMISEMI, na waziri wa TAMISEMI ndio ipo responsible, ina wajibu wa kuangalia hizi halmashauri zinavyotenda, zinavyowajibika. Kwa hiyo yeye na huo wajibu, ndio maana ameenda kufungua, lakini haina maana kwamba kuwa na Mheshimiwa Jafo kwenda kufungua zile barabara kwamba ni jitihada za serikali kuu, kwamba ni jitihada za Chama cha Mapinduzi. Hapana, hiyo inaingia katika majukumu yake ile ambayo tunaita Central Local Relation, kwamba mahusiano kati ya serikali za mitaa na serikali kuu. Kwa hiyo kule anakwenda kama waziri mahususi wa halmashauri mbalimbali na miji na majiji katika nchi yetu. Kwa hiyo watu wasishangae Mheshimiwa Jafo kwenda kufungua. Na ndio maana Mheshimiwa Jafo mwenyewe alipongeza jitihada za halmashauri, alipongeza jitihada za Mheshimiwa Meya, alipongeza jitihada za madiwani. Kwa hiyo nitake kusema kwamba Chama cha Mapinduzi Kigoma Ujiji na Kigoma mjini kwa ujumla wasipotoshe wananchi kuhusu mradi wa hizo barabara. Ni jitihada kubwa zilizofanywa na ACT Wazalendo, kwa sababu tusingepambana kupata ule mkopo na kulipa madeni, barabara ile isinge kuwepo. Lakini nataka niwakumbushe Chama cha Mapinduzi Kigoma mjini au Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Leo hii Kigoma tunapambana kupitia Mheshimiwa mbunge mwakilishi wetu anapambana na tunapambana kikamilifu kuhakikisha kwamba fedha ambazo Japan imetenga Ilikuwa imetenga na ipo tayari kutoa katika mradi wa kuboresha bandari Kigoma Ujiji karibuni bilioni 100 ambazo zimekuwa tayari kabisa kutolewa na serikali ya Japan kupitia JICA, yani Japan International Cooperation Agency. Zilikuwa zitoke muda mrefu zile fedha, lakini serikali kuu imefanya mpaka sasa hivi haija saini mkataba. Na tunasema hivi kwa sababu gani? Halmashauri hata kama ikipata miradi ya kufadhiliwa na nchi mbalimbali au makampuni mbalimbali au jumuiya za kimataifa, zile jumuiya za kimataifa au miradi haiwezi kuja kufanyika moja kwa moja, lazima ipitie serikali kuu, kwa sababu ndio hiki ambacho nimekizungumza, central local relation. Kuna mahusiano serikali kuu na serikali za mitaa. Kwa hata kama halmashauri tunapambana kupata miradi, inakuwa ni miradi kwa jitihada zetu. Kinachofanya ni kwamba serikali kuu huku lazima iridhie, ndio namna ilivyo. Kwa hiyo serikali kuu mara nyingi miradi mingi ambayo tumekuwa tuna introduce Kigoma, serikali kuu imekuwa ikisitasita kuidhinisha hiyo miradi. Mfano ukiangalia kuna maboresho ya bandari bilioni 100 ambazo tayari Japani iko tayari kutoa, na zilikuwa zitoke pamoja na daraja la Mfugale. Wakati alitoa fedha kwa niaba ya daraja la Mfugale, ndio alikuwa atoe fedha kwa niaba ya maboresho ya bandari ya Kigoma Ujiji ambayo ilikuwa ni takriban bilioni 100, lakini mpaka leo fedha zile hazijaidhinishwa na serikali, yani hawajasaini, serikali haijasaini mkataba. Kwa hiyo ni changamoto ambazo katika jitihada zetu kama ACT Wazalendo Kigoma Ujiji na Kigoma mjini au Kigoma kwa ujumla tunazozifanya, kuna kuwa na changamoto ndogo ndogo ambazo zinatokea. Lakini leo hii huu mradi wa maboresho wa bandari ya Kigoma Ujiji tunaopambania, siku mradi utakapokuja, watakao kuja kusema ni hao CCM, sisi ndio tumepambana tumepata mradi wa bandari. Lakini leo hii tunapopiga kelele serikali iweze kuingia mkataba na Japani JICA ili kuweza kuidhinisha hizi fedha mradi uje kutengenezwa, hamna mtu anayepiga kelele. Lakini vile vile kuja kuangalia, tumekuwa tukipiga kelele, mfano tukizungumza barabara hii za pavement block ambazo zinatolewa kwa ufadhili wa Belgium. Ni fedha ambazo ACT na halmashauri yetu tumepambana kutafuta. Na ni kiongozi wa chama Zitto Zuberi Kabwe ndo alienda kuongea na serikali ya Belgium ambao wanatoa fedha takriban euro milioni 65. Ni Kigoma Ujiji pekee ambazo kuna zile barabara za pavement block sasa hivi zinajengwa. Ni jitihada zetu, lakini kinachofanyika kizuri sisi wanasema ni wao, kikifanyika kibaya wanasema ni ACT. Kwa hiyo hili jambo ambalo pia tulikuwa nataka niliweke wazi, wanachama wa Kigoma mjini, Kigoma Ujiji na Kigoma kwa mjumla waelewe jitihada zetu tunazofanya na waelewe ufunguzi wa barabara uliofanywa na Mheshimiwa Jafo haihalalishi kwamba jitihada zile za ujenzi wa barabara ni za CCM. Sio kweli. Sio kweli kabisa. Nimeelezea namna gani ACT tumekuwa tukipambana kuhakikisha kwamba barabara zile zinatengenezwa na mambo mengi tumekuwa tukifanya. Mradi wa Mto Luche sasa hivi unaendelea, tukiangalia Mchikichi, mradi wa Mchikichi wa upandaji wa michikichi ni wazo la ACT Wazalendo ambalo limetoka kwa kiongozi wetu Zitto Zuberi Kabwe, ambao ndo alitoa akapigania bungeni, akamconvince waziri mkuu, akamfanyia lobby, waziri mkuu akakubali, kaubeba ule mradi, kwa sababu tulikuwa tukiingia gharama kubwa sana ya kuagiza mafuta crude oil kutoka nje. Kwa hiyo mradi huu sasa hivi umechukuliwa na serikali kuu kupitia waziri mkuu, lakini mawazo yetu na chuo cha mchikichi kimejengwa pale Kihinga Kigoma, ni wazo la kiongozi wetu wa chama Zitto Zuberi Kabwe. Kwa ni jitihada zote hizi ambazo zinafanyika sasa, CCM, Chama cha Mapinduzi Kigoma mjini, wanakuja kufunika hizi jitihada kwa kusema ni CCM, ni CCM, ni CCM, kwa kusema kwamba CCM ndio inatawala Tanzania, CCM ndio nini. Kuna mahusiano halmashauri zinatenda wajibu wake, mbunge ana wajibu wake, lakini pia lazima uelewe kwamba kuna kitu kinachoitwa, nimetaja hapa, central local relation. Kwa kuna mahusiano kati ya serikali kuu na serikali za mitaa. Kwa hiyo kinachofanywa na halmashauri lazima sometime kipate waombe baraka kutoka serikali kuu. Kwa hiyo haina maana wakiomba baraka serikali kuu labda kuidhinisha mikataba ya miradi mbalimbali katika halmashauri kwamba ndio ina maana kwamba serikali kuu ndio imefanya. Hapana, lazima tuelewe hii michanganyiko.